Hujafa hujaumbika ndivyo unavyoweza kusema kuhusiana na Paulo Ikwabe, mkazi wa kijiji cha Kenyana wilaya ya Serengeti, ambaye amelazwa hospitali ya Nyerere baada ya kukatwa na panga na kupoteza mkono wa kushoto na mkwe wake. Ikwabe kwa masikitiko anasema alikuwa shambani, alikatwa na mkwe wake muda mfupi baada ya kuwa amemfukuza nyumbani kwake alipokuwa akimpiga mke wake ambaye ni mgonjwa na mjamzito.
Kumbuka mnamo tarehe 13 majira ya saa 11 hivi za jioni, alifika kwangu kijana mmoja kwa jina Kegocha Maro Matiko.
Evazi.
Huyo kijana ni mkwelima wangu.
Yandikiriga ya.
Kijana hapo awali, nakumbuka kipindi cha mwezi wa 6, aliwahi kumpiga huyo binti wangu ambaye amemuoa, akawa kwenye hali ambayo haikuwa nzuri. Nikamfuata yule binti nikampeleka hospitali. Sasa baada ya kutoka pale hospitalini akaja pale kwangu kama kupumzika. Sasa mnamo tarehe hiyo ya tarehe 13 mwezi huu wa 12 akaja kwangu kwa lengo na madhumuni ya kutaka kumudhuru yule mke wake, kwamba pengine ni kwa sababu gani yuko pale kwangu hajarudi kwake. Hiyo fujo niliisikia, nilikuwa jirani na fyeka sehemu ya kulima shamba, nikasikia fujo nyumbani kwangu, maana ilikuwa ni kama mita 50 hivi kutoka nyumbani. Nikasikia fujo nyumbani, nikaenda nikakuta huyo kijana amekuja hapo nyumbani, walikuwa na kijana mwingine anafanya fujo nyumbani hapo kutaka kumdhuru yule binti wangu ambaye ni mke wake. Nikawaamuru, nikawaambia tokeni hapa, sio utaratibu huu, maana huyu binti kwanza ni mgonjwa, ulishawahi kumpiga, ni mgonjwa, halafu yuko mimba. Unapokuja hapa kumfanyia fujo unaweza ukapelekea hata ukahatarisha maisha yake. Huyo kijana akakimbia akaenda. Baada ya kuwa ameondoka ameenda, mimi nikarudi kuendelea kufanya usafi kwenye shamba nilipokuwa nataka kulima hapo. Sasa kumbe kipindi kile amekimbia ameenda kujiandaa kuchukua silaha aina ya panga kwa lengo na madhumuni ya kuja kunidhuru mimi. Sasa inaonekana kwa kipindi cha pili aliporudi sasa ndo akanivizia pale nilipokuwa nafyeka. Mimi nilishtuka akiwa kama umbali wa mita 2 nilikuwa nafyeka. Akaniambia leo nitakuua. Ile naamuka kutoka sasa, kwa sababu nilikuwa nimefyeka nimeinama, ile naamuka kusimama, ameshafika tayari na panga, akanikata, akapiga mkono ukaning'inia. Sasa alipopiga mkono ukaning'inia, akataka kuendelea sasa kunikata tena. Nikapeleka mkono wangu wa kulia nikamshika shingoni. Ina maana nikawa sasa karibu na yeye. Sasa ule uwezekano wa kurusha panga kunikata kabisa kwa nguvu, ile spidi ikapungua, ndio akawa ananikata kama utakavyoona hapo kichwani, ina majeraha ya kichwani. Wale watoto tokea kipindi wameoana, kwa ujumla mahusiano ni kwamba yalikuwa sio ya moja kwa moja. Alikuwa na tabia kumpigapiga yule binti, anamnyanyasa. Hata kipindi hicho alichomshambulia mwezi wa 6 huo, alimpiga kama mara 3. Nakumbuka nilimfuata nyumbani kwake tarehe 16 jioni kuamkia 17. Alikuwa amemshambulia tokea tarehe 13, 14, 15 anamshambulia, na yule binti alikuwa mimba. Sasa nikaona maisha yake yanaweza yakawa hatarini na hicho kitoto alichonacho tumboni mwake. Ndio nikaenda nikamchukua yule binti, nikaenda nikafanya process za kuchukua PF3 na nini, nikampeleka hospitalini, akaenda akatibiwa kwa muda fulani, akarudi. Sasa akaja akawa anapumzika pale nyumbani kwangu. Ndio huyu sasa anakuja kumtafuta kwa nguvu.
Marwa Sibaye, baba mzazi wa mtuhumiwa, na Elia Sasati, mdogo wa majeruhi, wanashangazwa na uamuzi huo kwa kuwa baba mkwe ni mtu wa kuheshimiwa sana.
Hii tukio sio zuri, ni baya, maana kumkata baba yake sijui laana iliyomkuta akaja kumkata huyu mzee. Maana hiyo laana mimi tangia niko nyumbani kwangu sijawahi Kufanya kitendo kama hicho kwamba huyo mtoto amefanana na mimi, hamna. Mimi naishi kijijini kwangu vizuri, naishi na majirani vizuri, na watu wangu wote naishi nao vizuri. Huo ugomvi huyo kijana kuna siku alimshambulia mke wake, lakini hayo mambo yalikuwa yameisha. Baadaye tena siku hiyo aliyomuita huyu baba kwamba afate yule binti, nilipomuuliza yeye alisema ni mambo ya ndoa, mapenzi yanawasumbua, yule mke mtoto huyu anamkataa kwamba asilale naye kwa kuwa labda ana mimba. Basi tukaona huyu mzee akamfuata akaenda naye nyumbani kwake. Sasa siku hiyo kumbe huyo kijana alikuwa amemfuatilia huyo binti mkamwana wangu huyo kwenda nyumbani kwao, ndio hilo tatizo likaenda tena kuzulika. Singeweza kuelewa kwamba amemfuatilia hata mimi, maana nilikuwa mbali. Usikia hata alipopata majeraha hayo au matatizo sikujua. Nilipigiwa simu ndio nikaenda kumsaidia kulera kwangu.
Mimi hili tukio la kakaangu kuumizwa, nilipata taarifa hiyo tarehe 13 usiku mida ya saa 6 za usiku. Nilipigiwa simu na mdogo wake kakaangu, na alikuwa anatutafuta kwa sababu kaka alipofika hospitalini huku alikuwa amepungukiwa na damu. Tulipofika hapa kulera kwake ambaye alikuwa amemfuata, ambaye kijana wake alikuwa amemuumiza, alikuwa amepata watu wengine wameshamtolea damu, kawa huduma imeshaendelea. Tulifika hapa na nikawa nashangaa sana kusikia kwamba ambaye amemuumiza ni mkwelima wake. Yaani ni jambo ambalo ni la kusikitisha sana. Tumekuja hapa kwa kweli, baba yake ambaye ni kijana ambaye ni mkwelima wake alikuwa amemhudumia kwa hali moja nzuri sana, ila tunashindwa kuelewa ni huyo kijana alikuwa na hali gani, kwamba labda pengine ni mvuta bangi, maana hilo swala lilofanyika sio la mtu wa kawaida, ni mvuta bangi ama alikuwa labda amelewa akaamua kumshambulia baba mkwe, maana baba mkwe wewe ni mtu ambaye anaheshimika.
Kwa upande wa Dr. Mungo Shinje wa hospitali ya Nyerere, anasema walimpokea akiwa na hali mbaya kwa kuwa alikuwa na majeraha sehemu mbalimbali na kuwa walilazimika kumuingiza chumba cha upasuaji.
Tulimpokea mgonjwa majira ya saa 4 usiku siku ya Jumapili, mgonjwa kwa jina la Matinde Paulo Ikweka. Mgonjwa alikuja katika hali mbaya, alikuwa na majeraha mbalimbali kwenye sehemu ya mwili. Alikuwa na jeraha kwenye mkono wa kushoto, alipigwa na kitu chenye ncha kali ambacho alisema ilikuwa ni panga, na sehemu mbalimbali kwenye kichwa na mkono wa kulia. Tulimpokea akiwa katika kitabu tunaita ilikuwa kwenye stage ya hemorrhagic shock. Kwa hiyo tuliweza kumfanyia huduma ya kwanza pale mapokezi. Kwa hiyo hakuwa na supply yoyote ya damu wala hakuwa na senses ule mkono. Kwa hiyo ilikuwa na complete traumatic. Ilikuwa tu ni ngozi kidogo tu imebaki. Kwa hiyo tuliweza kumresuscitate pale, baadaye tukamkimbiza kwenye chumba cha operation. Pia mkono wa kulia na penyewe kulikuwa na jeraha, lakini alikuwa jeraha kubwa sana. Tuliweza kulishona, na pia wakati tunaendelea na operation aliweza kupata damu nyingine ya pili. Kwa sasa mgonjwa anaendelea vizuri na anaendelea na matibabu.
Naye mkuu wa wilaya kwa kifupi amesema polisi wanaendelea kumsaka mtuhumiwa.
Na ninachosema kwamba watu wasichukue sheria mkononi. Taratibu zipo, hata kama ni mkeo kakuudhi, masuala haya ya kupigana, haya ya kukatana mapanga, ya kuuana, haya yashapitwa na wakati. Ni kiasi cha kukaa familia na kuzungumza ili wafikie mwafaka wa jambo lenyewe. Sasa kama hivi leo mtu amekupa mke, baba mkwe amekupa mke, wewe leo unakwenda kumkata baba mkwe mkono, hana mkono kabisa, na mkono hauwezi kurudi tena. Kwa hiyo mimi naliagiza jeshi la polisi wamsake huyo kijana kwa nguvu zote, Kwa gharama yoyote, na wamkamate wamfikishe kwenye chombo cha sheria.